Mtu mbaya, alikuwa mchafu. Huyu ndiye ambaye alifanya dhulma kwa sababu ya maslahi yake. Huyu ndiye ambaye alisema uongo, aliwaumiza wenzake kwa uongo wake, kwa ulimi wake. Kwa hiyo huyu ameondoka, waja wa Allah wanapumzika na maudhi ya huyu mtu mbaya. Huyu ni mtu mbaya. Ukiondoka, ubaya wako watu watapumzika kwa hayo. Ubaya wako watu watapata starehe. Unawakera ndugu zako, unawakera watu wengine kwa sababu ya maovu yako, unawaumiza wengine. Kuna vile ambavyo utavifanya, unaona ya kwamba hakuna yoyote ambaye unamuumiza, lakini kuna watu ambao unawaumiza. Unasema uongo, unatapeli, kuna watu ambao unawaumiza. Na Mtume ameshasema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatuamini mmoja wenu, hatuamini mmoja wenu kuwa na imani ya sawasawa mpaka pale ambapo atakapompendea mwenzake kile ambacho anachojipendea yeye, mpaka ampendee mwenzie kile ambacho anapenda naye pia afanyiwe. Huo ndio uaminifu. Unadanganya ili upate riziki, kuna wale ambao unawaumiza. Kama haumuumizi mteja wako, basi umemuumiza bosi wako. Kama haumuumizi huyu, unamuumiza yule. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukifa wewe, kuna waja wa Allah watapumzika kwa hayo machafu yako. Wewe umekuwa mzinifu wa kwanza, unazini usiku na mchana kila siku. Dada yako akifanyiwa hayo utafurahi, sijui mtoto wako, binti wako akifanyiwa zinaa utafurahi wewe. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hatuamini mmoja wenu mpaka mpendee ndugu yake kile ambacho anajipendea yeye mwenyewe. Ikiwa kwamba wewe ukifanyiwa utakasirika, usiwafanyie wengine. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, watu waovu hawalioni hilo. Watu waovu hawachagui kabisa njia ya kupita. Lolote lile ambalo ataliona kuna manufaa yake, lolote lile ambalo ataliona kuna kuiridhisha nafsi yake, hajali ya kuwa kuna wale ambao watawaumiza. Wewe ndiye umekuwa wa kwanza wewe kuwagombanisha watu, kutoa maneno huku kupeleka kule, unawagombanisha watu. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tambua ya kuwa wewe ni mtu mbaya, na Allah subhanahu wa ta'ala na kuona hayo yote ambayo unayoyafanya, na watu watapumzika kwa hayo machafu ambayo unayoyafanya. Unawaibia watu, unawatukana watu, unavunja heshima za watu bila haki yoyote ile. Tambua ya kuwa ukifa watu watapumzika. Wewe ambaye unaleta bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, unazua, unaleta uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo hayapo katika dini, unataka uyaingize. Tambua ya kuwa wewe utaulizwa mbele ya Allah na watu watapumzika kutokana na shari zako. Umelinganiwa hausikii, watu wanakutahadharisha husikii, lakini unaendelea kuyafanya machafu tu. Tambua ya kuwa utakapokufa tutasema mustarahun anhu, watu wamepumzika kutokana na yeye. Huyu jamaa alikuwa mfisadi, alikuwa mtu mbaya, alikuwa mtu wa ubinafsi, anajitazama yeye tu, hatazami maslahi ya wengine. Uislamu haujatufunza hilo jambo, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndio uhakika wa dunia. Tambua ya kuwa mimi na wewe tutaondoka, lakini kuna yule ambaye atakapoondoka atakuwa ni mustarihun, atakuwa amepumzika, na kuna yule ambaye atakapoondoka waja wa Allah watapumzika kutokana.